Abraham was given a promise.
Kama sisi tunavyosoma Biblia na kuziona baraka, ujue Biblia ina baraka, watu wa Mungu tuliookoka tumebarikiwa.
The Bible has blessing people of God. When we
Lakini kazi ni kuziona baraka, ni kuzishika baraka.
problem is to touch blessings.
Mungu akataka akaleta kipimo kabla ya kumpeleka Ibrahimu kwenye baraka yake.
And God bring a measurement before Abraham go.
Akamwambia anamtaka Isaka.
God tested Abraham by bringing Isaac.
Baada ya Ibrahimu kulifanikisha hilo,
After Abraham succeeded that,
tunaona Mungu anambariki, lakini anasema kwa nini nimekubariki Ibrahimu? Kwa sababu ya utii.
God blessing Abraham because of obedience.
Kuna watu mtafanya kazi kwa bidii, lakini msipokuwa watii kwa Mungu hautafanikiwa.
Some of you, you can do work mighty, but you cannot.
Kuna watu mtaweka mitaji mingi kwenye biashara, lakini bila utii kwa Mungu hautafanikiwa.
As you can prepare a capital, but before obeying God, you cannot.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 15.
That's why when we read in the Deuteronomy 8,
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukayatunza na kuyahifadhi nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujia.
whether you can understand the voice of God and
Lakini ukisoma kwenye Kiswahili cha Kisasa inasema itakuwa utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako.
whether you can obey the voice of God.
Baraka zipo, lakini namna gani unatii sauti ya Mungu?
Blessing there, but it depends on how you keep his voice.
Wakati mwingine tunaongea vitu madhabahuni unachukulia kawaida,
And last time when we talk in altar, but
lakini ndivyo sauti ya Mungu imekujia. Inahitaji ubadilike, inahitaji uchukue hatua.
the voice of God needs you to change.
Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 1:19, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
That's why in Isaiah 1:19 says, if you obey the voice of God,
Watu wengi mpo makanisani kutafuta baraka, lakini mbegu ya utii haipo.
many people, they are in church, but the seed of blessing,
Mungu anahitaji mtu ambaye akisikia neno lake. Biblia inasema ukisikia neno la Mungu, Mungu anahitaji mtu anayesikia neno anatetemeka. Akisikia neno ambalo linazungumza juu ya maisha yake, linamhitaji abadilike, na kabisa anaona kwamba kinachozungumzwa ni mimi. Mungu anahitaji mtu ambaye akisikia anatetemeka na kuogopa, lakini sio watu wa leo.
God need a man who can listen his voice and be shaken inside.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Wangapi mnanielewa kitu nazungumza?
How many understand what I'm talking?
Je, unamtii Mungu?
Do you obey God?
Wakati mwingine unaweza ukasikia msukumo, fanya kitu fulani.
Another time
Sizungumzi kwa habari za kanisa tu.
I'm not talking about church.
Wakati mwingine huko mtaani unaishi na mtu, unaona kabisa huyu mtu anahitaji msaada. Wakati mwingine una nguo nyingi, lakini unamwona kabisa, unashuhudia kwamba chukua nguo, unasikia ndani yako, lakini kuna nguo fulani nikimpa huyo zinaweza zikamfaa, lakini kwa sababu hautii. Mungu ndivyo anavyozungumzaga hivi, na Mungu sio kwamba haongei, Mungu anaongea na watu.
God talk to people.
Unasikia msimamo kwamba fanya kitu fulani,
You hear inside you, do one thing, something.
lakini hautii, unaizimisha sauti ya Bwana.
But you tend to,
Katika kila sauti ya Mungu ndani yake kuna baraka.
in every voice of God, there is a blessing.
Kuna baraka nyuma yake inakuja.
There is a blessing come.
Mungu hawezi kukubariki mpaka amekupitisha kwenye kakipimo ka utii.
God cannot bless you before being tested.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi kwamba mnasikia msukumo wa kufanya kitu fulani? Hebu nyosha mikono.
How many of you have a
Yaani chochote unasikia msukumo. Yaani huo msukumo sio wa kwako, ule ni Mungu anasema. Wakati mwingine unaweza ukawa nyumbani unasikia kwamba nenda tu kanisani ukaombe.
Sometimes you are at home, but the voice of God come to you and told you, go to church to pray.
Lakini unasema nitaenda kesho tu.
And you say, I
Nitakuwa na maombi. Yaani Mungu ana ratiba yake na wewe una ratiba, unampangia Mungu ratiba yako.
will go tomorrow. God has his timetable and you have all your own timetable.
Na hapa ndipo watu wanapopishana baraka za Mungu.
And here is where the people are being differ in the blessing of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muulize mwenzako, wewe ni mtii?
Ask your neighbor, are you obey?
Muulize, wewe ni mtii?
Are you obey?
Unaonaje umezaa mtoto unamwambia umezaa mtoto unampa maelekezo akusikilize. Unamwambia lala, anakuambia mimi siwezi kulala. Na umemzaa mwenyewe, lala, kula, mimi sili, sitaki kula.
You tell them, eat, I don't want.
Nenda shule, siendi.
Go to school, I don't know.
Sasa ndivyo ilivyo kwa watu wengi kwa Mungu.
It's where
Mungu anasema pita hapa, wewe unapita pale.
God direct you to do this, but you do it, do that.
Fanya hivi, wewe unafanya hivi. Usifanye hiki, wewe unafanya kile.
Don't do this, but you do this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakristo wengi hatutabarikiwa mpaka Mungu ameshusha viburi vyetu. Wakristo wengi wana kiburi.
Many Christians, they cannot obey.
Viburi vimejaa, wana misimamo yao ya kidini.
Too much pride.
Hawako tayari kumkiri, hawako tayari kumfuata Bwana.
Too much pride. They don't let to follow Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na nataka nikwambie hakuna watu wenye viburi kama warokole. Watu wa haki. Viburi, kiburi.
Pride, pride.
Ukiona kwenye maisha yako kiburi kinakuingia,
If you look at your life, you have so much pride.
hakikisha unamuomba, ikiwezekana funga, mwambie Mungu shusha kiburi changu, kwa sababu kiburi hakijawahi kumpeleka mtu popote.
Pride cannot.
Kiburi kinampishanisha mtu na baraka zake.
Pride hinders a man with his blessing.
Kiburi ni nini? Ni
What is the blessing?
kuyakaidi maelekezo ya Mungu,
It's disobedience.
ni kuyakataa na kuyapuuza maelekezo ya Mungu.
Disobey the directions of God.
Ndio maana nasema Wakristo wengi wana viburi.
That's why I say many Christians, they have pride.
Ngoja nikupe mfano. Wachungaji wengi makanisani wanalia.
Let me give you
Kwa mfano, tutatangaza mfungo. Let's say tutakuwa na mfungo siku 14. Tutafunga na kuomba siku 14. Lakini mtashangaa mnapoanza maombi siku ya kwanza wamekuja watu watatu, wakati kanisa lina watu 100. Hao ni washirikina, sio washirika.
those are witch.
Viburi.
Pride.
Mwingine anatangaza maombi anasema mimi nimetoka kufunga siku 7 zilizopita, kwa hiyo mchungaji sidhani kama nitafunga. Yaani wewe una akili nzuri kweli? Kiburi.
Pride.
Wachungaji wengi wanalia, wanatangaza vitu, washirika hawatekelezi, sio watii. Ukiona mtumishi wa Mungu